Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Musa.
Emmanuel. Emmanuel. Amina. Kweli Mungu yu pamoja nasi, kwa sababu matendo makuu yake, uweza na mamlaka vinaonekana katikati yetu. Hiyo ni asili ya Mungu popote ambapo Mungu wa kweli, Mungu wa miungu, hakuna linaloshindikana. Naamini kila mmoja ukiweko mahala hapa ukabeba imani ya kiwango cha hali ya juu, ukafuata maelekezo, hakuna kitakachoshindikana kwako. Haleluya. Lakini kwa Mungu wetu kama kweli tumeamua, hakuna lisiyowezekana. Sawa kanisa? Mmenielewa? Tujitahidi sana kufuata maelekezo kwamba Mungu wetu anataka nini. Kama hivi ametaka tuwepo kwa ajili ya kumwabudu, kumsifu na kumtukuza. Tukifuata tukasikia sauti yake, hakuna kitakachoshindikana. Kwa sababu miungu mingine yote ikiona yupo Mungu wa miungu haiwezi kukaa. Lakini tusisahau Mungu kama Mungu wa miungu anakaa ndani ya mioyo yetu. Na hiyo miungu ya koo zetu inakaa ndani ya mioyo. Ndio maana tunasikia hapo bibi amekufa, lakini anapoteza hatima ya mtoto. Tunajifunza kumbe familia nyingi hatima zao zimeharibika, si uzembe wa kifamilia, bali ni dhamira iliyobeba maagano kwamba huko hamna kusoma huu. Kwa haya maarifa tunapokuwa tunayapokea na kuyafanyia kazi, hakuna kitakachoshindikana. Ni kwa sababu ni kweli Mungu wa miungu hakiwa katikati yetu, miungu mingine lazima ifyate mkia, lazima. Kanisa tunateseka ni kwa sababu hatujaamua. Tumeona yule mama naye anawasingizia wa wengine Wataliano. Sababu hatujaamua. Ni maarifa. Na mimi nikicheka na nyinyi hapa tutabaki kama wale wale. Si mtakuwa mnakuja na matatizo yale yale. Hacha uzinzi, watu hawako tayari kuacha uzinzi. Badilika tabia, watu hawana utayari wa kubadilika tabia. Kwa ukiona waamini hawana utayari wa kubadilika tabia, manake sasa ibada mnaanza kuziendesha kwa mazoea. Kwa namna gani? Si miungu ndio iko hapo hapo. Na mahala popote ambapo miungu kama miungu ikitua mabegi, si ni michafu? Mungu wa miungu lazima aondoke, akai pachafu. Akai pachafu. Kwa hiyo tunaoifanya huduma au injili isonge mbele ni sisi wenyewe. Tunaoua injili isisonge mbele ni sisi wenyewe.
Haya ni maarifa, naomba uyajue. Ndio maana mi mara nyingi nasema mi uwe niletee tu huyo bibi yako wewe njoo. Yaani ukifika naye hapa umeamua kumleta hapa, wewe kama wewe lazima salende, manake ndo unapona. Lakini haya maarifa nachotaka tu kusema mjue kwamba hiyo hiyo miungu unayo wewe moyoni mwako. Ndio maana umemsikia yule bibi hapa. Kwani si tumemfuata huko Yanga si Yanga si. Tumekuja naye wewe mwenyewe Amanisi. Umekuja naye wewe kwa sababu anakuhusu. Ninachotaka kusema katika urejeo kwamba ni ufahamu, kwamba tujue popote mtakapoona nguvu ya Mungu wa kweli inafanya kazi, manake wale watu wamekubali kumpa nafasi yule Mungu ndani ya mioyo yao ili aweze kujifunua. Popote unapoona Mungu wa miungu hana nafasi, amejaa magonjwa, uchafu wa kila aina, manake miungu ndio imeamua kupewa nafasi na wale wale waamini. Kwa kanisa umesogezwa mahala hapa na hizi ibada ambazo leo ni siku ya 27 kwa kusudi. Naomba haya maarifa myajue sana na myapokee na myafanyie kazi. Na waombeni sana kanisa. Na kuna siku nimekuambia, wewe ukiona umefika Homina kuna kusudi. Hapa waji tu ili mradi watu. Na wakija hapa wamezunguka we huko. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Tukishatii tukachukua hatua kutoka huko kwetu na kuja kwa imani ya kiwango cha hali ya juu mahala hapa ambapo ndipo Mungu wa kweli yupo, hakuna kitakachobaki. Mnabaki na vitu ni kwa sababu nyinyi kama nyinyi hamjaamua. Kristo amerejea na urejeo wake ni ufahamu. Haya yote tunaopitia chanzo chake ni madhabahu zako zetu tunazotoka, makabila yetu tunayotoka, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme wako, upande wa mkeo. Hizi pande zote mbili, kama kuna maagano ya uharibifu, lazima wewe uliyeingia kwenye huo ukoo lazima uhusike kupambana nayo madhabahu. Kanisa zaidi ya miaka 2000, watu wa Mungu, kuna maagano yamesimikwa, ndio maana unateseka hivyo. Kama kwenu kuna agano maalum ambao ni roho ya umaskini, acha, utateseka sana. Magonjwa, utateseka sana. Kutopata elimu, mtateseka sana. Unajua kuna familia zingine tunatoka hata waganga yani kwa wazazi na nini unazotaadhipo, lakini shule tulizosoma kuna wenzetu wengine walikuwa wanatumia ilizi. Yaani hawezi akakaa darasani akawa na akili bila. Wewe niambie. Nachotaka kusema, naongelea maagano, kwamba haya maagano ya miungu ya kona makabila ndiyo mnaoona matatizo ya kila jamii na watu mbalimbali katika huduma za msingi za kijamii kwenye maisha husika ya hapa duniani. Kwa tunaposema Emmanuel kwamba Mungu pamoja nasi, na asili yake anakaa palipo patakatifu.
Na maagano yakishatolewa sadaka, na mmesikia hapo sadaka ya damu, nimefundisha sana. Msifikiri kwa nini Yesu alikufa msalabani. Kilichokuwa kinatafutwa ni damu. Tukiitolea sadaka piwa ikaruhusiwa ile damu, hakuna agano lingine lolote la damu ambalo lina uwezo wa kuwa mshindi. Mwe mnajifunza kanisa. Leo kuna familia hazina elimu, wakifaulu hakuna ajira. Ni maagano ya ukoo ya damu, watu walitoa sadaka. Ndio maana unaona leo hii kanisa linashikwa sana kwenye sadaka, na wachungaji wanahubiri ukoo, hakuna sadaka popote. Unapoona wanahubiri sadaka ni wezi hao. Hao ni mawakala wa shetani, anayenena ndani mwake ni yule. Kitaka kujifunza nguvu ya sadaka ilivyo, njoo Homina. Haleluya, haleluya. Kwani sisi huyo mtoto tulijua amebeba sadaka yenye maagano ya kuvunja? Hapa kitaeleweka tu. Na huko mwe mnawaambia kama hujui thamani ya sadaka, twende tukasali Homina. Lazima tuyajue. Kwa nini nayasema ya Kristo amerejea, na kurejewa kwake ni ufahamu. Yaani manake sasa jamii na watu wake wanatakiwa kupokea ufahamu, wajue chanzo cha matatizo ni ibada za sadaka, hasa ya damu. Usiombe kama familia ukoo unaotoka umefungwa kwa sadaka ya damu, hakuna elimu. Hebu sikieni huyo mtoto hapo. Na hakuna janga kubwa kwenye taifa letu na familia zao kama watoto mashuleni kuwa na matatizo kama haya. Ni janga moja kubwa sana. Naomba jamii nisikie. Naomba familia nyingi, wale wanaoteseka, wanaohangaika, wakimbilie Homina. Ndio ukombozi pekee. Watoto hawataki shule, watoto hakika wanabeba ujauzito, vijana wanavuta bangi, hawataki shule. Sio wao, ni maagano. Wazazi munisikie, wazazi munisikilize. Baba na mama mmehangaika kulea familia, mmetumia gharama, umeuza numbu, maparachichi ili mtoto asome, ni shida. Kuna maagano. Kanisa, dunia ya sasa ni ngumu. Usipomkimbilia Kristo wa urejeo ndani ya ukoo wa Mwansasu utateseka sana. Tunaona kwa sasa vijana wamesomeshwa kwa gharama na umaskini wa familia zilizo nyingi, ajira hakuna. Na sio kwamba ajira hakuna, wenzio mbona wanapata? Unajua zamani wakati sisi tunasoma tulikuwa tunakariri sana shule. Ukimaliza la saba hapo hujafaulu unaenda shule nyingine. Na kwenyewe hujabahatika unaenda shule nyingine, si umri mdogo. Unatafuta ufaulu, kwa sababu zamani hata shule hazikuwepo hizi mnazoita za kata za sekondari nyingi. Hazikuwepo. Sasa nimesoma na jamaa mmoja hivi, tukakutana kama shule nyingine hivi, kasoma shule kama tano hivi. Shule hiyo ya sita tumekutana, yeye ndo akabahatika kufaulu. Ameenda tu ile form 1 kwa mara ya kwanza, mwezi wa sita unaisha, mauti kamkuta amekufa. Kwao hakuna. Mimi nawaambia. Sasa unaanza hata kuomba bora nisingeng'ang'ania ufaulu nibaki niwepo tu. Maagano ya koo tunazotoka zimeingia maagano, na haya maagano yanabebwa ndugu. Niwaambie kitu kanisa, shetani hana cha kutoa kwa watu wake. Anategemea kwenda kuiba na kupora vya wengine ili aweze kuwapa watu wake. Kwa hiyo kwenye ukoo wote ukiona yuko mjanja mmoja, we unalia afu yeye anafurahi, kumbuka katikati kuna kitu kakifanya. Inakuwaje Mungu wa baba na mama wa ukoo wetu ni mmoja, kwa nini wewe unakuwa na maisha mazuri mimi mabaya?
Kuna kiulizo katikati. Unajua ujanja ni kuwahi. Nimetumwa kwa ajili ya kuzikusanya familia za waabuduo halisi watakao mwabudu Baba katika roho na kweli. Lengo na kusudi, Baba anataka kujifunua katikati ya hizo familia. Leo ni siku ya 27, tumebakiza siku tatu tu. Palikuwa parefu, msiende masiara kwa maisha ya kidunia tuliyoyazoea. Tuliyoyazoea. Acheni. Acheni. Siku 30 nyingi, mwezi. Kwa nini nasema siku 30 ni nyingi kwa mwanadamu ambaye ni mtu? Popote unapokuwa kwa ajili ya kumtafuta Mungu wa kweli, siku haziendi. Kwa nini siku zinaonekana haziendi? Ni kwa sababu ibada za namna hiyo ni za vita. Ni za vita. Ndio maana unakuta mtu wa Mungu ukisema ukakae kijiweni kupika porojo au saruni, mtakaa hata masaa 4 matatu. Lakini ukisema uwepo mahala ufanye maombi dakika 5 ni gharama. Huwezi. Utapiga miayo, utazunguka huku na huku na huku. Lakini kwenye umbea na maneno mengi mengi, hata kama huna kitu, hujawekewa kitu, wewe utavumilia tu kwenye hilo jiwe. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Unaona gharama ya kazi ya Mungu ilivyo. Lazima mjipongeze kukaa siku 27 hapa au 30, masaa mawili au lisali moja, kuna gharama. Kuna gharama. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Siku moja. Kutafuta uwepo wa Mungu lisali moja ni gharama moja kubwa sana. Ndio maana unaonana na ibada za makanisa ya wenzetu ni chap chap, hawawezi. Hawawezi. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa Bwana. Kwa hiyo tunapopokea neema ya kwamba Mungu anasema amerejea na yuko katikati yetu, yuko pamoja na sisi, ni neema moja kubwa sana watu wa Mungu. Mimi nawaambia, kwa dunia jinsi ilivyo na namna wanadamu tulivyoumbika na kuipenda dunia na dunia kweli ilivyo tamu. Hey. Ningependa tu kila mmoja ulijue na ufahamu, lakini cha msingi uthamini na ukalitendee kazi. Utaona matokeo makubwa sana ndani ya uokovu wako. Kumbukeni, uokovu ni mabadiliko ya nini? Ya tabia. Tukiweza kubadilika tabia, maombi yetu yatakuwa na faida kubwa ya kutokea. Kwa sababu kama asili ya zamani tumeiacha ya umbea, ya mambo ya ajabu ajabu, tukakaa kwake Kristo, ule mwili tukavishwa mpya, hakika akikaa yeye, vita hii tutakuwa washindi. Nilipenda tu niwahakikishie kwenye hii madhabahu, leo ni siku ya 27, Mungu yupo na yu hai. Kumbukeni, maskani ya Bwana ni pamoja na wanadamu. Maskani yake, yaani maana yake Mungu asili yake anapenda kukaa walipo wanadamu walio watu wake waabuduo halisi. Kwa tukiweza kanisa kutengeneza, tukaamua kweli hii mioyo kila kitu kitoke, akae yeye, ni raha moja kubwa sana kwenye maisha yetu. Kumbukeni hapa tulipo ni kwamba ya kale yameshapita, sasa tumeanzisha maisha mapya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Mwambie jirani yako, hebu badilika bwana. Tena usimnyoshage tu hivi, fanyage wewe badilika. Mnyoshe mwinjilisti. Siogope, we sema tu wewe badilika. Tukiweza kubadilika kanisa, yani tutaishi kwa raha sana. Anenena simie ni yule Mungu wa kweli, ile roho ya kweli iliyomfufua Yesu ambaye ni Kristo. Haina hila, haina fitina wala zengwe, ni ya haki, nyeupe ni nyeupe. Kwa wewe gharama yako kubwa ni kubeba imani kwamba haya anayoyasema mtume ni roho anayenena, na ukienda kuyafanyia kazi utaona mabadiliko ya maisha yako. Utaona maisha yako yanabadilika. Umekubali kuokoka, na ukishaokoka mila na desturi lazima uziache nyuma. Tuziache nyuma. Mungu yu pamoja nasi, Imanueli. Watu wa Mungu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita. Tuachane nayo mambo. Si tumechagua lililo jema. Mke miaka mingi mwanamke alitengwa na hii roho ya Kiyahudi, na yote hayo ni ufahamu kanisa. Mungu ametufunulia vizuri. Adamu ndo mfano wa wanaume wote mnaona. Alishindwa kufanya kazi peke yake, akaletewa msaidizi wa kufanana, wa kufanana. Pale lugha rahisi, nyota inayoendana kanisa. Amkeni, Kristo amerejea, ndo ufahamu maana hili neno nyota. Huwezi ukaenda na mke ambaye nyota haziendani. Huwezi ukaenda na mme ambaye nyota haziendani, mtaanza kupishana tu. Haiwezekani wewe mke wako kipenzi ana mapengo, unapiga piga. Sisemi unapiga wewe, mimi nafundisha. Yaani na mfano ambao nyota hazifanyaje? Haziendani. Kwa hili swala la kulitazama sana, ili uchumi wa nyumba wa kifamilia uende mbele, ni lazima mkae nyinyi wawili.
Mwanangu, Mungu amenionyesha jana usiku, amenionyesha kwamba shida na changamoto ulionayo mwanangu ni kwamba ukabila. Mimi mwanaume kwenye uchumi wa ukoo mpya wa Mwansasu wa kutawala na kumiliki, bila mkeo kuwa na nafasi ya mawazo, usitegemee, zitapotea sana, zitapotea sana, zitapotea sana. Ili zisipotee, tukubali kubadilika. Mimi hata mnichukie, kwani kuna shida gani? Lakini kwa sababu nawapenda mimi nitasema. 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 Msikilize sana mkeo, msikilize sana baba. Kaeni chini. Kaeni. Kaeni chini kabla hujatenda, mhusishe mwenzio. Tushuke. Ni kweli kuna gharama. Mila na desturi za sisi wanaume kwa mwanamke kuna gharama moja kubwa sana. Na tutajaribiwa sana na hilo kitu. Kwa sababu nini? Karama iliyo kubwa, namna ya kuwa bilionea, ni lazima mkeo awepo kati. Mwanangu, umeandaliwa vitu vikubwa sana kama familia kwa Mungu wa mara hapa. Lakini utafeli kama hutamsikiliza mkeo. Jaribu kulifuata ili nao lihubiri na kukufundisha, alafu utanipa matokeo. Wewe jaribu, tujifanye mjinga. Tujifanye mjinga. Na lazima uende kwa hoja. Yaani sasa na ile tabia ya sisi wanaume wa asili. Unajua mwanamke au mkeo kukuuliza uko wapi kwenye simu ni haki yake. Lakini wanaume tulio wengi kujibu tunaona sasa kwa nini uniulize? Ni haki yake. Lazima wewe uulizwe uko wapi sasa. Lakini asili yetu tunaanza kuchukia. Wanaume wote. Mimi nimepona pona tu sasa hizi. Na mimi kwani sio mwanaume wa Afrika? Anasema ukweli, ni chembe chembe za asili za kimila tulizonazo wanaume wote wa Afrika. Mke anayekupenda atauliza saizi uko wapi? Na wewe mume unayempenda mkeo, pana umuhimu inapofika saa 1 piga simu mwenzio, nitachelewa niko mahala. Ili unaporudi nyumbani ukute amani. Kwa sababu unaporudi nyumbani hata kama una mipango ya mabilioni hakuna amani nyumbani. Mabilioni hayapo, nenda uendako. Hao wenzetu wakichafuka unaporudi nyumbani hamkaliki. Wanasema hili anga na watetea sana wanawake. Mimi nafundisha namna ya kubarikiwa na nafasi ya mwanamke. Kwamba mwanamke naye ni mtu aliumbwa kwa kusudi. Na katika kuumbwa kwake umemuoa, mmekutanishwa kwa kusudi. Na kama si kusudi lazima patatawanyika. Lakini lazima paeleweke ni kwa nini. Tunda la Roho. Upendo, watu wa Mungu, ni maisha, na maisha ni upendo. Tukiishi katika haya matunda matatu, kila mtu kwa nafasi yako, mke kwa nafasi yako, mme kwa nafasi yako, ndani ya ukoo mpya Mwansasu. Watu wa Mungu, Mungu ametuandalia vitu vikubwa sana, lakini tutasumbuka kwa sababu ya mila na desturi. Kwa sababu ya mila na desturi. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu, akili zetu tupige pembeni, elimu zetu tupige pembeni. Tusipopiga pembeni vitu vya kimwili, hatutavuka. Niko kwenye madhabahu ya Mungu, nafundisha jamii. Mungu aangalie elimu, anaangalia hatima. Hao watu wawili wakifika, wakikaa pamoja, watajenga ufalme wa kwangu. Funika kwa damu ya Yesu Kristo kila mmoja ulichokipata. Funika, funika.
Funga malango na madirisha. Kwa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya ukoo mpya Mwansasu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, watu wa Mungu.